Hawa salafi wa hovyo walikuwa swala ya Idi ikiangukia siku ya Ijumaa, swala ya Idi ikiangukia ile Idi ikiangukia siku ya Ijumaa, waliwatukana sana mababu zetu wa jamaa. Mimi sisahau, kwa sababu mimi dini nimeanza kupenda mawaidha toka mimi niko mtoto. Nyumbani kwetu tuko karibu nao hawa pale alfajiri alikuwa kwa sehemu. Kuna watu humu leo ukikutajia kwamba ule pia alikuwa watu wa wangu, utacheka. Huyu fulani atoa wangu, ule pia alikuwa atoa wangu, huyu atoa wangu, huyu atoa wangu, utacheka. Leo wamepigana stop kwamba hawana elimu. Wamepigwa stop wote. Hawana elimu, wenye elimu ni hawa wageni. Hawa wenyeji hawa hakuna hata mmoja anayepanda pale zaidi ya shehe wao. Hawa wenyeji hawa ni ule shehe tu, lakini hakuna hata mmoja, kila mmoja hajui, kila mmoja ambiwa hajui, ambao wao hawa wasiojua ndio walikuwa ni mashehe wakubwa wakatukana watu, na ndio hao hao ambao ndio wamefanya jitihada za kuingiza hili dhehebu lao jipya. Watu wakawaudhi mashehe zao, watu wakawa wako radhi wagombane na wazazi wao. Leo wameleta jambo hili, wametupwa mbali huko. Wageni sasa ndio wenye mamlaka, hawenyeji wote, hakuna hata mwenye haki ya kuishika maiki tu. Kule kuishika maiki tu kutangaza, jamani, leo ni Idi, tutakwenda kucheza mpira na kanzu pale pale uwanjani. Hakuna hata mmoja mwenye mamlaka hayo, kila mmoja akatupwa tupwa huko. Sasa wengine kila mmoja ashika na dunia, mwingine akwambia mimi niko upande huu na huu, hawa bwana mimi siwaelewi. Kitaka kurudi rudini bwana, hii dini ya Mungu bwana. Sasa turudi huko mwanzo, alikuwa akituambia kwamba eti haram, maana sisi alikuwa wazee wetu wakiswali Idi, wanaswali Idi asubuhi, alafu ikifika ile Ijumaa pale wakati wa swala ya Ijumaa watu waswali tena Ijumaa kama kawaida yao, sivyo? Au nasema urongo? Asante, tulia hapo hapo, usiongeze maneno mengine. Haya, ilikuwa ni kweli kwamba walikuwa wazee wetu ndivyo tunavyoswali mpaka leo, sisi ndivyo tunavyoswali. Hawa jamaa hawa salafi wa hovyo hovyo wakaja, ni haramu hutuba mbili kukutana siku ya Ijumaa, haram, bid'a. Wakaambia wazee wetu wanafanyaje? Wanakosea. Alafu wanaambia watu, angalia bwana, watu tukiwaambia wasema nahnu nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Sasa wakachukua haya wanatunasibishia nao sisi. Ndivyo walivyokuwa wakifanya na wakiwatukana wazee wetu. Wazee waweke watu dini mbaya, wazee hawa wabaya, wafanye jambo la haram, alafu watu wafuata tu, watu wafuata tu. Baadhi ya makundi yakatoka kutoka wakaachana na dini ile ambayo ya wazee wao, ambapo Mtume mwenyewe anasema alaikum bidini la ajaiz. Mtume anasema bwana, huko mbele huko kuna mambo yatatokea tokea bwana, alaikum bidini la ajaiz. Hapo sasa kamataneni na misimamo ya wazee wenu, kamataneni na misimamo ya wazee wenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia hivi. Wao sasa kwamba haramu haramu haramu, hamna bwana hotuba mbili kukutana siku moja, ikishaswaliwa swala ya Idi, Ijumaa hakuna. Akili mbovu sasa zikatumia, ikatumiwa akili mbovu, watu wakaharibiwa akili zao, vijana wakatoka katika manhaji ya sawa ambao ndio manhaji tuliokuwa nayo sisi, wakatoka watu. Ikawa pia ikifika siku ya Ijumaa, kama Idi imeangukia siku ile ya Ijumaa, akaenda kuswali Idi yake yeye, Ijumaa hana kazi nayo. Maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ijumaa ikawa hana kazi nayo kabisa. Wallahi Mwenyezi Mungu ataenda wachoma sana hawa watu hawa. Labda kama hivi vitabu vyatuambia urongo, lakini kama hivi vitabu ni hivi tunavyovisoma. Haya, angalia sasa walipokuwa wamekosa insafu. Tukaja sisi katika maana si wengine ikawa twashikamana tuna dini za wazee, si wengine twaswali.
Ingaje nimesoma soma katika majitaasisi kidogo ambayo yalikuwa yako kama yao, wale walimu wana itikadi hizo, eh? Maana kama ile Africa Muslim Agency, ile shirika lenyewe halina uwahabi, shirika kama shirika, lakini hawa watu walioachiwa waongozaji hawa sasa wana mambo yao wayafanya. Sasa wale ambao tuko nao wale wana unasaba nasaba na uwahabi wahabi wale. Basi tukaenda kule mashuleni, yani inakuwa ni usumbufu, wakitufundisha vitu vya dini inakuwa ni usumbufu. Sisi lakini tunata na msimamo, baadhi yetu tunata na misimamo yetu. Alaikum bidinil ajais, sisi tukamatana na hapo. Mbona bwana tabiu ma wajadna alai, ile bwana aya ile haikusudia. Haikusudia. Sisi acha tunate na misimamo ya wazee wetu. Tutafika. Mungu amejalia tukafika, tukasoma soma tulivyojaliwa kusoma, twajajikuta bwana. Kwani Mtume Muhammad, tukaanza kueleza, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zake hii swala ya Eid haijawahi kuangukia siku ya Ijumaa? Kama iliangukia, je, Mtume aliswali vipi? Japo lazima tuje hapo bwana. Mtume aliswali vipi? Je, aliswali swala ya Idi akaacha Ijumaa, ama aliswali swala ya Idi akaswali na Ijumaa? Jawabu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya Idi alafu na Ijumaa pia akaswali. Alafu awaambia wale watu wanaokaa mbali ya mji wa Madina, ambia jamani, yule ambaye atataka kurudi huko nyumbani, lakini wale ni min ahli al-awali, min ahli al-awali. Maana hadithi za bebana hizi, kuna hadithi zikaja ikawa ni mutlaq, alafu hadithi nyingine ikaja ikawa ni muqayyad. Twajapata picha hapa ambayo imetokea yule muqayyad, yule muqayyad kwa ile Uthman bin Affan katika zama zake, akaitamka kabisa min ahli al-awali, katika watu wa mbali na hapa Madina. Sasa al-mutlaq yuhmalu ala al-muqayyad, siku zote ndio iko kwa namna hiyo. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, li kullu bid'atin dalala man ahdatha fi amrina hadha, fasema ma laysa minhu. Hii ma laysa minhu, hadithi hii man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu inakuwa ni muqayyadi, alafu ile kule kullu bid'atin dalala ile inakuwa ni mutlaq. Na kanuni yasema al-mutlaq yuhmalu ala al-muqayyad, ndio ipo kwa namna hiyo. Kullu musbilil izari fi an-nar, kila mwenye kuburuza nguo ni katika moto. Mtume huyo huyo akaja kusema tena man jarra thawbahu khuyalaa. Hii inakuwa ni inakaidi ndani yake, mwenye kuburuza nguo kwa kiburi. Sasa almutlaqu yuhmalu ala almuqayyad. Sasa hatuwezi tukaifanyia kazi hadithi hii kullu bid'atin dalala, wala hatuwezi tukaifanyia kazi hadithi hii kullu musbilil izari, kwa sababu kuna hadithi inayosema man jarra thawbahu khuyalaa. Na wala pia hatuwezi tukaifanyia kazi hadithi hii kullu bid'atin dalala bila kuangalia man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Lazima tuziangalie. Man jarra thawbahu khuyala, lazima iangaliwe. Hata kama utasema kullu musbilil izar fi nar, lakini angalia kule man jarra thawbahu khuyala, lazima uizingatie kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kanuni yasema almutlaqu yuhmadu ala almuqayyadi, ndio ipo kwa namna kama hiyo. Sasa mabwana, tukaja tukaeleza kwamba kwani Mtume si aliswali? Haya, aliswali vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia watu kwamba jamani, sisi hapa tumesha katika swala ya Idi hapo tumeshamaliza kuswali swala ya Idi, hasa awahutubia watu hutuba. Jamani, sisi atakayetaka kuswali swala, atakayetaka kubakia hapa katika mji wa Madina, atakayetaka kurudi nyumbani basi arudi, na atakayetaka kubakia hapa na abaki. Kwa sababu gani? Inna mujammiuna, inna mujammiuna ama la mujammiuna, sisi ni wenye kuziswali swala zote mbili. Mtume asema yeye pekee, afu mbona atumia dhamiri ya watu wengi? Kwa nini asingesema ana mujammiuna ama inni mujammiuna, inni mujammiu? Kwa nini asingesema vile? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa inna la mujammiuna, hakika sisi ni wenye kuziswali swala zote mbili, Swala ya Idi. Manake atakayetaka kubakia falyantadhir salata aljumaa, angojee basi swala ya Ijumaa. Atakayetaka kurudi nyumbani arudi. Mtume alikuwa awaambia kina nani? Awaambia wale maswahaba zake, atakayetaka kurudi arudi, atakayetaka kubakia basi angojee swala ya nini? Ya Ijumaa. Kwa sababu gani? Sisi hapa Madina, mimi inna, hakika sisi, mimi manake mimi na hapa maswahaba zangu hapa ni wenye kuziswali swala zote mbili hapa Madina, swala ya Idi na swala ya nini? Ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeleza kwa namna kama hiyo, ndio Mtume